Kwanza, kwa nini leo hapa?
Nimekuja, unajua kuja kushow appreciation, lakini nimekuja kwa sababu huwa napenda sana matamko ya Baba GeorDavie, especially anapozungumza au anaposema kuhusiana na vitu vya kufanya katika maisha. Unapoangalia masomo yake katika mitandao na sehemu tofauti tofauti unaona. Na mimi ni sehemu ya familia sasa hivi naweza nikasema hivyo kwa sababu mara nyingi nakuja, yani mara nyingi nakuja na mara nyingi nasikiliza. Lakini viko vitu vingi ambavyo vimetokea weekend hii, ndio ikawa moja kati ya sababu ambayo ilinifanya niweze kutoka Dodoma, kwa sababu nilikuwa Dodoma, nikasema bwana nitakuja nije nimuone, nije nishiriki ibada, lakini pia kuendelea kumsisitizia kwamba bado tunampenda kwa sababu kuna jambo ambalo lilitokea la huyu msanii Gozbert ambalo lilifanya, lakini wasanii wengi sana wamefika hapa na kubarikiwa. Umeona?
Okay, kulikuwa kuna maneno pia wewe umechukuliwa nyota kwenye mitandao pamoja na akili pia.
Bwana huyo alisema hadi akili na alinikata. Unajua mpaka nikaanza kujiangalia. Au hizi nguo na hivi na akili kwa Hamna. Unajua huo huwa ni uvumi. Unaona? Ndio maana unajua niliposema pale kuhusiana na neno la Mungu kwenye ile Mathayo 17 ya kwamba alivyokuwa anabatizwa akasema, Bwana huyu ndiye mwanangu mpendwa, nayependezwa naye, msikieni yeye. Unajua lazima huwe una mtu wa kumsikiliza. Usimsikilize kila mtu. Unajua mimi leo nilikuwa nawasikiza watu wa mitandao, nisiweze kusema hivi au akili kweli zilichukuliwa, lakini mimi mzee achukue akili zangu za nini? Yaani mimi akili zangu akichukua hapa atapewa mtu wa kunani wa kupiga drum pale. Sababu mimi akili zangu sasa kwa mzee, mimi akili zangu za nini? Yaani azitumie kwa ajili ipi sasa?
Watu wengi walikuwa wanaogopa pia, lakini tumeona amekubariki na amekupa fedha. Tulidhani ungeweza ukaogopa kutokuzichukua kwa maneno anavyosema.
Sio mara ya kwanza kwanza kunipa, sio mara ya kwanza kunipa. Actually sio mara ya kwanza kunipa, na leo amefanya, lakini huwa hii sio mara ya kwanza kunipa, na mimi wala nisingeogopa. Yaani wala sikuogopa kwa sababu sina wadunai. Unajua unapokuwa na Mungu, unapokuwa na Yesu Kristo, unapokuwa umempokea Bwana kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapokuwa na uwezo wa kiungu ndani yako, unakuwa na discipline na kwa sababu niko Arusha itaeleweka vizuri sana. Unakuwa na ule uwezo ambao simba anao. Unajua uwezo ambao anao, amini maisha ambayo anaishi digidigi. Umeona? Maisha ambayo anaishi digidigi. Kama tu anaenda Ngorongoro, anaenda wapi? Utaona kila baada ya muda anaangalia. Kila baada ya muda anaangalia kwa sababu anajua anawindwa. Muda wote atachukuliwa, muda wote ataliwa. Lakini unapokuwa na Mungu ndani yako, wewe ni simba. Ndio maana unasikia simba wa Yuda. Ukishakuwa simba, simba akiwa anatembea huwa anatembea tu. Anaamini hatafutwi na mtu yoyote. Sasa huyo ndio mimi. Mimi ni simba na ninaye ndani yangu. Simba hamna mtu yoyote ambaye anaweza kanitafuta kwa sababu yoyote. Yaani Baba GeorDavie, maneno yake na mafundisho yake yananisaidia sana kupiga hatua. Kwa hivyo siwezi tu kusema nina hichi kina uchawi, sijui nikipokea hizi hela ndio hela zangu zinapotea, sijui ni chuma ulete upi? Yaani ulete upi? Una 5,500, unapewa milioni, milioni mbili, milioni. Eti anataka kuchukua hela zangu. Hela zipi ulizonazo? Hela zipi? Unasema bwana amechukua akili. Mimi mwenyewe sina akili hapa. Akili zipi aje achukue? Ndio nasema bwana mimi naenda kulala nitulize akili. Akili zenyewe hauna. Sasa nasema bwana eti amechukuliwa nyota na akili. Akili zipi?
Nikushukuru sana.
Bwana mimi nashukuru sana.